Jamani Zabibu,
Hongera dada, hongera.
yaani mpenzi wangu, sina la kusema zaidi ya asante.
Maana nikasema hapa usipopata kula na yale wanayosema sasa ndio itakuwa kweli. Naambia kina Zura, jamani jamani, mwenzenu.
Tuko hapa shoga,
Ndiyo.
Ehe.
tumelala usiku kucha.
Vipi?
Safi mpenzi wangu, mimi nawashukuru sana.
Tunashukuru, lakini sasa cha kusikitisha dada,
Ndiyo.
katibu ule mzigo uliotuma hajawapa wajumbe, kawapa nao wataka yeye, wajumbe kibao hajawapa.
Sasa atajiharibia.
Na mimi nimempigia saizi, nimemwambia wewe, mbona watu wale hujawapa hela?
Ndiyo.
Mimi hela zilikuja chache, ndo hizo hizo nilizotoa. Nikamwambia hapana, hela zimeletwa
Yaani anavyosema zilikuja, kwanza naomba nikwambie zilikuja kwenye bahasha na zilikuja zimehesabiwa maalum.
Nikasema hivi, yule anauelewa, lazima hizo hela kaleta kutokana na wajumbe wake, Mbarali anaijua iko mkononi.
Naijua Mbarali iko kwenye vidole vyangu, wajumbe wenyewe ninawajua kama ninavyojua mboni ya jicho, najua wako wangapi, kama ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, kama ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya, kama ni wajumbe wa baraza, kama ni wenyeviti wangu wa kata, wenyeviti makatibu wa kata, najua kata ziko ngapi na wajumbe wanaotakiwa kuja ni wangapi.
Kweli. Ndio hapo kazikumbatia hela zote, yaani wajumbe aliowapa zile hela.
Ngoja nimpigie, asilete, ngoja nimpigie itamharibia.
Ameniambiaje saizi? Unajua ameniambiaje saizi? Mimi wananisumbua wote, wakina Shaala wote wananiambia mwenyekiti, hapana, haki yetu sisi hatutaki.
Na najua madiwani wako wangapi pia.
Namwambia, anasemaje bwana, mimi nishaongea na Mwanjelo jana, tumeongea mambo yetu mengine, hizo hela mimi hakuna tena.
Ngoja nimpigie.
Ananijibu kwa kunya, atatuharibia huyu, atoe hizo hela hizo, maana wamama wanalalamika.
Hapana, hapana. Kwanza ngoja kwanza nikwambie.
Mama,
Kwanza haitakiwi ijulikane kwamba hela ilikuja.
umeona dada, umeona jana sasa nakupa siri
Haitakiwi ijulikane kwamba kuna hela ilikuja. Kwa hiyo mimi nampigia atoe hiyo, maanake italeta maneno.
umeona kwa sababu gani nikwambie? Jana wajumbe wanashuka, mwenyekiti, sasa sisi bahasha yetu mbona katibu hataki kutupa? Na tumo na watu wa TAKUKURU humo humo.
Ngoja nimpigie. Nyamaza kimya. Tunanijuaga Zabibu.
Nakujua kamanda, asije akatuharibia huyo. Sisi tunataka ufanye kazi vizuri kwa roho moja. Watu tumejivalisha mabomu hapa
Kwanza watu wamemwaga mahela sana. Sikiliza. Watu wamemwaga mahela sana.
sana
Wewe mwenyewe unaelewa, ni shahidi. Mimi sijatoa hela, ni hela yangu niliyotoa ilikuwa ya kihalali.
sana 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 kabisa.
Umenielewa? Na hao ni wapiga kura wangu. Sasa na nilifanya hivyo baada ya kuona watu wamemwaga mihela mpaka basi.
Alimwaga shoga.
Yaani wamemwaga mihela mpaka basi. Sasa nimpigie kwa sababu haitakiwi hata ijulikane kwamba hizo bahasha.
Mpigie, mpigie, mwambie bwana kabisa kabisa, mpigie sasa hivi dadangu.
Mtu apate haki yake. Ngoja ngoja usikate. Usikate simu, nampigia kwenye namba yangu hapa ili usikie.
Haya mama, haya haya dadangu.
Anaitwa nani? Anaitwa Vero.
Vero anaitwa Vero, katibu Mbarali,
Unajua unafiki ni mbaya, wengine hatujazoea unafiki.
ndo anakata kuichonganishaga mimi na wewe kila siku, mimi mbaya, mimi mbaya.
Unafiki wengine hatujazoea. Hata
Unaposimamia haki mtu watu wamejitoa mwanga.
ni haki yao wapate hiyo. Hata kama mtu alikuwa ananichukia, acha apate. Mimi sijuagi kubagua.
Hujawahi. Eti mimi.
Vero, jambo.
Sijambo.
Sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mwenyekiti amenipigia Zabibu.
Na mimi kila nilikutumia message.
Meseji yako sijaiona, lakini mzigo ulioletewa wote ulikuwa umekamilika, kwa sababu mimi Mbarali ninaijua iko kwenye kidole. Ngoja kwanza, naomba unisikilize. Niliandika, nikaandika kwa sababu madiwani, kuna diwani wa kata yule, alafu kuna madiwani, kuna Shahara, diwani wa kata Hawa Kiwele, kuna Shahara, kuna Semile na kuna yule Mmasai. Kwa hiyo niliweka madiwani wanne kwa sababu yule Mmasai mwingine diwani yeye alishaamua kuacha udiwani, anafanya kazi ya serikali Rungu huko, ni afisa mtendaji sijui ni nani. Kwa hiyo nikaweka orodha madiwani wanne, nikaweka orodha mbaraza mmoja, sikumpa mbaraza mwingine kwa sababu alikuwa ni mgombea. Kwa hiyo nikampa mbaraza mmoja ambaye ni huyo sijui ndio Mariam Habibu. Yule mbaraza mwingine sikumweka kwa sababu alikuwa mgombea mwenzangu.
Halafu nikaweka ya kwako na ya mwenyekiti na nikaweka ya mjumbe wa halmashauri, maanake Rubida si ni mjumbe wa halmashauri, nikaweka hapo. Halafu mjumbe wa mkutano mkuu taifa Amina Saidi sikuweka kwa sababu pia yeye ni mwenyekiti wa kata. Hiyo nilijua huyu ana nafasi mbili, kwa hiyo hawezi akapokea bahasha mbili. Kwa hiyo Amina Saidi yeye kwa vile ni mjumbe, ni mwenyekiti wa kata na ni mwenyekiti wa mkutano mkuu taifa, kwa hiyo nikamwekea bahasha moja. Kwa hiyo na wale wengine wote sasa ndio nikawa nimeweka mwenyekiti na katibu, manake kata ninazijua, wajumbe wangu ninawajua wako wangapi. Sasa amenipigia mwenyekiti anasema wengine hujawapa, umebagua, hiyo itatuharibia. Kwa sababu gani? Nikwambie katibu, italeta maneno, na hiyo imekuja kimya kimya, na hata wewe itakuharibia, kwa sababu italeta maneno, watasema kwamba ililetwa bahasha wengine hawajapata. Hata wewe wape bahasha zao zote.
Yaani mheshimiwa alikuwa ni mimi nimepokea bahasha nikagawa, nikaa tu nagawa. Nimegawa bahasha zikatelea, nikakuja mwenyekiti nimweleze.
Haziwezekani bahasha zitelee jamani Vero. Yaani mimi Mbarali Vero, si nilikuuliza unakata ngapi? Ukaniambia 24. Kwa hiyo nikapiga hesabu ya kata 24 mara mbili, ukichukua mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, mjumbe mmoja wa baraza, madiwani wanne na mjumbe wa halmashauri. Nikaweka tena, niliandika mpaka na kikaratasi. Sasa kama kupolea, zinapolea kivipi? Ina maana niliowatuma ndio walionyofoa.
Yaani mimi sijajua, sio wakati labda mimi natoa watu wamepokea mara mbili ndio sielewi.
Yaani hiyo italeta maneno, inabidi ulitengeneze vizuri, kwa sababu watu tayari wameshajua kwamba kulikuwa na mzigo wao kwako. Itakuharibia hiyo,
Italeta shida, nikasema mimi
italeta shida, italeta shida. Sasa sijui utalitengenezaje.
sijui nitawekaje kwa kweli.
Hiyo sasa itakuletea shida. Kwa sababu gani? La kwanza haitakiwi ionekane kwamba kuna bahasha zilikuja.
Nimwambia subirini.
Sasa subirini, wewe utawalipaje na wakati bahasha zililetwa zote?
Na mimi sasa ndio sikuhesabu.
Na unadhani kuna mtu atakuamini hapo? Si atasema umenyofoa tu. Hata mimi nitasema umenyofoa, hata mimi nitasema umekula, kwa sababu yule mtu niliyemtuma ni mtu wa ndani ya familia, na wakati amekuja pale kabisa akathibitisha amekukabidhi kama zilivyo, mtu yoyote atajua umekula.
Nimekula.
Hiyo itakuharibia. Ni wangapi? Mimi sitakubali na hao watu hawatakubali, na mimi nisingependa ijulikane kabisa kwamba kuna bahasha zilikuja hapo za kwangu. Hapana, mimi nitakuruka kimanga,
Sio jambo zuri, haitaleta picha nzuri.
halitakuletea picha nzuri, na mimi sitakubali liniletee picha mbaya. Nitakataa, nitaruka kimanga mimi. Na kwa sababu ulipata mzigo wote intact kabisa. Sasa wengine hawapati. Kwa nini hawajapata? Si zitakuwa zimenyofolewa tu hizo.
Si zimenyofuli. Yaani sielewi.
Kuna mahali umezembea, sijui niite, sijui umefanyaje. Hii haitakuletea picha nzuri.
Na wajumbe ungesema leo chukua mbili, hawezi kusema.
Si uzembe umefanya wewe. Kama umewapa watu mbili mbili, kwa nini wape mbili mbili na wakati vilikuwa kwenye bahasha vimefungwa? Zingekuwa hazijafungwa kwenye bahasha tungesema labda ulikosea kuhesabu, lakini hazikuwa wazi, zilikuwa kwenye bahasha. Kuna kukosea kuhesabu, na bahasha ndio zilizokuwa zinahesabiwa, sio hela.
Sasa ingekuwa hela ingekuwa balaa.
Nasema hivi, wewe upaje mara mbili mbili wakati zilikuwa kwenye bahasha? Zingekuwa bahasha tungesema labda katika kuhesabu ndio umekosea.
Yaani ile wakati natoa nampa huyu.
Hapana, Vero, sikiliza. Hivyo unampaje mtu bahasha mbili? Kweli bahasha inaonekana, unaanzaje kumpa mtu bahasha mbili? Vero, sema ukweli mdogo wangu. Pesa najua ni shetani. Kweli hili mimi pesa yangu haiwezi kwenda hivi hivi, na mimi siwezi kukubali wajumbe wangu wanung'unike kwa sababu hapana, pesa ni ngumu, lakini mtu apate haki yake.
Ni kweli
Naomba ulitengeneze, naomba uongee na mwenyekiti muyatengeneze,
tutalitengeneza hapo tuone kinga.
kwa sababu likileta kelele tu litakuharibia,
Italeta shida.
litakuletea shida, tena litakuletea shida wewe, kwa sababu pia ni mtendaji. Mimi nitakuruka kimanga, kwa sababu sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Sasa na kwa nini ufanye hivyo?
Diwani ambaye amekosa ni Mmoja tu Shahara.
Wengine wote wamepata.
Wengine wote wamepata.
Kwa hiyo ni Shahara peke yake.
Diwani ni Shahara tu peke yake.
Kwani unasema diwani, wajumbe wamepata?
Wajumbe wa kata tano kama sio.
Hiyo hela utaitafuta iliko, utalipa mwenyewe. Kata tano na diwani mmoja utaitafuta. Mimi sitakubali na ninajivua na sijui chochote. Uaminifu kitu kizuri sana. Baadaye ongea na mwenyekiti niyatengeneze. Umenisikia nilichoongea? Nimemaliza.
Kamanda wewe. Haki ya Mungu. Halo.
Unajua wewe mwenyewe unanijua mimi ni blue.
Yaani mimi nakujua, mimi nimemwambia uzuri, yani ulichoongea wewe utafikiri ulikuwepo mwili mwangu. Mimi nimemwambia hivi jana, nikamwambia wewe nani Vero, sisi Mheshimiwa Mwanjelwa sisi tumeanza kumjua leo kama wewe unavyomjua unavyofikiria.
Anijui, labda leo ndo atanijua.
Nikamwambia akija.
Umesikia hapa nimemwambia mimi nitamruka kimanga.
Umemwambia? Nimemwambia hivi.
Nitamruka kimanga na nimemwambia na wewe kwa sababu ni mtendaji hivi nitakuharibia.
Haya, hapa nikwambie anaposema yeye amewapa, Olia hajampa. Olia jana hakuwepo, naona sio ana matatizo. Olia halo.
Ngoja kwanza.
Olia hajampa. Hapo Lugelele amempa katibu, mwenyekiti hajampa. Na yule dada mstaarabu kweli mwenyekiti, kila kikaa anakutaja.
Shukrani, hata mshie.
Nimeona, nimeiona.
Naomba niruhusu.
Haya.
Au irushe kwenye family.
Haya.
Ili ndio nazo. Angalia picha nyingi.
Haya.
Nilikuwa nazipiga, naomba nirushie.
Haya.
Rusha kwenye group hata kule kwa nani.
Sawa.
Haya, asante, usisahau.
Haya.
Alafu nataka nikwambie pia mkoa wako anaogopa kukupigia, anaona kama uko busy ratiba, naomba wewe umpigie.
Haya. Haya.
Maana he's very excited, anatamani alishushe ile excitement hiyo kwako.
Haya. Haya.
Haya.
Asante, usafiri salama.
Amina, nashukuru. Wewe ya kwako lini umepata?
Eh?
Umepata ya kwako lini?
Bado ngoja namaliza na ndege na simu nyingine.
Haya.
Unasikia mwenyekiti?
Umeona? Olia hajapata, kapata mwenyekiti wake.
Na alikuwa anagawa kwa kutumia vigezo gani? Na kama mtu hayupo si unamwekea
Na mimi nikamwambia hivi, kama yuko mwenyekiti mpe mbili.
hela ya mtu? Unaanzaje kula hela ya mtu?
Mpe mwenyekiti na katibu. Haya, nikamwambia hivi, haya, Ipwani alikuja mmoja, umeshafahamu? Alikuja katibu, mwenyekiti hayupo. Tukamchukua Catherine Madete.
Okay, ngoja kwanza katibu wangu.
Catherine Madete.
Nimemwambia akupigie, nimekuambia akupigie, mlitengeneze.
Hawezi kunipigia, ila mimi naenda pale pale ofisini kwa ajili na kikao kwa ajili kuweka maandalizi ya uchaguzi.
Ndio.
Catherine Madete hajampa. Wakati tulimuingiza.
Kubwa la msingi hapo ni kwamba
Kata karibu, yani karibu 10 hajatoa, wala siseme 5.
azitafute atoe, ina maana anazo.
Yani ana karibu milioni 3 na upuuzi mshenzi yule.
Amesema kwamba eti nilikuwa natoa labda mbili mbili.
Mbona
Nikamwambia ziko kwenye bahasha, unaanzaje kutoa mbili mbili? Bahasha zimehesabika. Ingekuwa ni hela tungesema labda umekosea kuhesabu.
yani tarafa ya kule Ilogo hachagua.
Vitu vilikuwa kwenye bahasha, wewe mwenyewe tulienda umeshuhudia ilikuwa ni kwenye bahasha.
Bahasha tena mimi namwambia hivyo.
Sasa bahasha unaanzaje kutoa mbili mbili, bahasha mbili mbili kwa mtu?
Ndio hapo muongo.
Jamani hela hizi, jamani hela hizi.
Na alikuwa kama mwenyekiti anampa mwenyekiti. Akimwambia mpe nichukue na katibu wangu, hapana. Nitampa mwenyewe.
Na mimi nimemwambia kwenye hili nitamruka kimanga kwa sababu sio zuri. Nitamwambia mimi sijawahi kumletea hela.
Sasa wamepagawa wale mama wa Ihahi kule, nakwambia wamepagawa.
Mimi nitamwambia
Wamesema mwenyekiti hatuleti wagombee unani wapiga kura siku ya udiwani viti maalum. Sasa hivi nimemwambia wewe unataka kulichafuaje hili jambo?
alimalize.
Mbona wewe unaliona kama geni wenzako haya mambo ni ya kawaida? Kwa hiyo ndio hivyo hapa hivyo niko nikae niwapigie hao watu, niombe walete tu wajumbe wasio wakatuletea balaa.
Lakini wewe naomba unitengenezee, maana umesikia kwenye simu nilivyomwambia.
Hamna shida. Mama.
Kwa hiyo wewe naomba unitengenezee upepo. Mheshimiwa hana kosa, tatizo ni katibu wetu mwenyewe.
Wakina mama Selea kule, wakina Rehema Awadi wote hamna.
Sasa wewe kaa naye mbane na umwambie atawapaje hizo hela, kama kweli kama amezibana hizo hela, kama amezibana nazo basi
Mimi naenda. Yaani hatoi yule binti ni mjeuri. Kuwa nazo anazo. Tena ana bahasha za maana.
anazo, lazima azitoe. Ina maana anazo.
Mheshimiwa wangu nisikuchoshe bwana, tunajua una simu nyingi.
Na mpaka nashindwa kusikia.
Mama yangu tulia tu saizi kibidi zima hata simu.
Ila hili mimi niondoe kabisa kwenye hii kesi simo.
Haya mama.
Ila nashukuru tu umenitika.
Mimi nikasema ngoja nimwambie mheshimiwa alijua, atajua watu wake wamepata, maana hata Solomon sio kapigiwa na Shahala, na yeye Solomon kanipigia da Zabibu. Vipi nasikia kuna kina Shahala hawajapata, nikamwambia hawajapata na kina Shahala leo wapambanaji.
Na ndio aliye nadhani hata yeye Solo anatangaza.
Solo kanipigia mimi.
Sasa Solo yeye ndo anatakiwa, maanake ndio walikuwa wote, ampigie amuulize vizuri.
Mimi nimemwambia, nikamwambia yule ana akili, amekupa kila sehemu, katoa bahasha ile nzima, anajua ina vitu vingapi.
Na mimi sijabagua kabisa, hata kama mtu huyu najua ni adui yangu, nimempa.
Mm.
Nimeweka usawa kwamba kata ziko ngapi, wajumbe wangapi, madiwani ni wangapi, wajumbe wa baraza ni wangapi, mjumbe wa halmashauri pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Tena nikasema kabisa Mbarali mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa ni mwenyekiti wa kata.
Kweli mama Zelea.
Kwa maana hiyo anapata ni bahasha moja,
Uko sahihi.
na niliandika mpaka kwenye kikaratasi breakdown. Kwa hiyo kwenye hili ninaomba tu muyamalize vizuri.
Yaani kwenye hela sio mwaminifu, sio mwaminifu. Jana tu
Anajiharibia. Inawezekana mna kesi nyingi za pesa
tuna kesi kibao. Mimi pale katikati mpaka mkoa walikuja, lakini inaonekanaga mimi Zabibu sijui sina mahusiano na nani. Yaani sio mtoto.
na kazi. Lakini sasa kwenye hili Zabibu nilinde isionekane kwamba hiyo hela nililipa mimi.
Kabisa kabisa. Sisi tunakataa.
Wewe sana sana unachoweza kusema labda hela, kuna hela mgombea alileta, usitaje jina la mgombea. Manake ukishataja jina la mgombea ni aibu.
Mimi sijui, mimi nitasema tu nasikia kuna kwanza mimi wala mimi nafikiri namfuatilia. Nimempigia tu simu, ila sasa simu zinazomiminika kwenye makata sio za nchi.
Wewe waambie kuna mgombea alileta hela, usitaje jina langu kabisa, maanake tunajua hiyo itaonekana sio picha nzuri.
Kweli kweli.
Alafu we mbane tu hiyo hela kama anayo aitoe.
Anayo, ataitoa.
Mwambie hivi, wewe mwambie hivi, sikiliza katibu, hili jambo litakupeleka pabaya. Na kwa sababu atakuwa ameshapata moto wangu huku. Mwambie hili jambo litakupeleka pabaya. Hiyo hela haitoi, mambo yaishi.
Kata moja amefanyaje unajua? Amewapa bahasha moja, mtagawana na mwenyekiti wako.
Kwa maana 50,000 50,000.
50 50.
Na wakati watu walipewa laki laki. Kwa hiyo ina maana na hiyo pia ni uongo. Maana kama watu walipewa laki laki, kwa nini yeye anatoa 50 bahasha moja?
Ndio hapo dada.
Ina maana bado pale alipo ana hela nyingi.
Ana yani sio chini ya tatu anazo na point. Mimi nimepega hesabu.
Kwa sababu mimi nakwambia kila mjumbe kama alipewa laki moja moja, yeye kwa nini anatoa kwa bahasha moja kwa kata, na wakati alitakiwa atoe bahasha mbili kwa kata?
Mm. Mm. Ndio hapo.
Malizana naye mpenzi wangu, kumbe ni shida.
Haya. Haya, tuko pamoja.
Ukimjua mtu haisumbui.
Ndio hivyo mimi mpaka mimi nikasema hivi, nikasema kwa nini huyu nani kasa, kwa nini wasingekuletea wewe? Wameenda kumpa yule.
Yaani si ndio hiyo kujuta. Mimi niliona nakusumbua. Unajua huo nani, hilo wazo lilikuja usiku huo huo baada ya kuambiwa kwamba Mary Prisca anamwaga mahela mno na kama cha ndomo.
Sana.
Tukaambiwa anamwaga mahela kweli kweli, ndio na wakaniambia shauri lako, ukikaa kimya hapa itakula kwako.
Kabisa kabisa.
Ndio nikawakurupushua wakina Solo usiku usiku, na ilikuwa ni usiku kweli. Sasa yeye nilipompigia akapokea, wewe nikaogopa kufanya nini, kukusumbua.
Alafu mimi tena ndio sikulala, maana nilikuwa na wajumbe kibao ndani, wote wa mbali walilala.
Ndio niliongea mpaka na yule nani wa Uchalisuka, unakumbuka?
Wote nilikuwa nao hapa. Nitaka saa kitulia.
Lakini nilikupigia kukutaarifu.
Uliniambia kwa kweli.
Na mimi niliogopa kukupigia usiku kwa usumbufu, maanake wewe ndio mwenyekiti, si ndio ungepewa wewe?
Yaani mimi usiku ule ule.
Wewe si ndio mwenye watu, ungepewa wewe.
Yaani usiku ule ule mbona ningeimaliza kazi. Hii njiani ningejua na wafanyaje mimi. Najua staili. Sema ndio hivyo. Shenzi huyo.
Lakini ngoja amalizie, wewe yamalize, alafu utaniuliza. Poleni sana.
Haya dada.
Mtoto anajaribia huyu.
He. He. He.